Furaha ya kumiliki gari ni kuwa na kwako, yaani furaha ya kuwa na gari ni uwe na nyumba yako. Najua haya ni maneno ambayo yasiyoeleweka na yasiyofaa kwa wale ambao walianza kujenga kwanza, lakini ni maneno ambayo yanaeleweka vizuri na sauti inayosikika ipasavyo kwa wale ambao walianza kwanza kununua magari na hawakujenga. Ndiyo, kuna mtu leo hii aliwaza kununua gari kwanza na hakuwa na nyumba. Hii kauli anaisikia kwa sauti ya juu sana kwamba raha ya kumiliki gari uwe na kwako. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na uhuru zaidi wa matumizi yako wewe na hata pia matumizi ya gari lako. Utalipaki wapi? Kwa nini? Litakaa wapi? Litakusaidia vipi? Ukiwa na nyumba yako utalipangilia vizuri sana. Jaribu kufikiria katika chumba na sebule ulichopanga, eneo ambalo unalopanga ambalo unaegesha gari lako, basi baba mwenye nyumba anapanga kuongeza nyumba nyingine hapo kwa ajili ya wapangaji wengine. Hiyo unaisikia vipi eh? Basi hakikisha unajenga hata nyumba ndogo. Baada ya hapo, ukiwa na gari lako, basi unakuwa unaliweka kwa uhuru na wewe mwenyewe unakuwa ni baba mwenye nyumba na haupangiwi kivyovyote vile. Huwezi ukafukuzwa. Ujue kufukuzwa kwenye nyumba na una gari, kuna namna fulani inaleta tafsiri isiyo nzuri. Lakini pia of course, katika namna ambavyo wengi wanafikiria ni kwamba baba mwenye nyumba of course lazima awe na gari. Kwa hiyo unaweza ukawa mpangaji sehemu na nyumba ni kali, ukaonekana kwamba nyumba ni ya kwako, ikiwa wewe ni pangu pakavu, huna chochote na hata kiwanja hujanunua. Sasa mimi nikwambia kitu kimoja, kuna jengo hili hapa zuri la kisasa ambalo wewe mwenyewe mwenye gari unaweza ukajenga hili hapa na ukaishi kwako ukiwa na gari lako, ulipaki nje hapo, unyama unakuwa ni mwingi. Lakini pia unaweza baadaye umepata nyumba nyingine kubwa ambayo umeijenga, unaweza ukahama hapo hapo ukapangisha, au katika kiwanja hicho hicho ukaendelea kuongeza vitu vingine vyote vikaendelea kukufaidisha, kwa maana vikawa vijumba vya biashara. Hili jengo lina upana wa mita 5.1 na urefu ni mita 9.3 of course, na ni jengo zuri ikiwa na chumba cha kulala ambacho ni single, sio self, lakini kuna choo cha public hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma ya choo inapatikana kwa karibu sana katika chumba chetu hicho hapo. Vile vile kuna sebule pamoja na jiko. Nyumba yote ile pale ya kisasa kwa sasa lazima iwe na jiko. Nyumba ikikosa jiko inakuwa imekosa jambo la muhimu sana kwenye nyumba zote za kisasa. Kwa hiyo kama utahitaji kuwa na nyumba ambayo iwe na hadhi yako wewe mwenye gari, basi lazima iwe na jiko. Lakini pia hata kama utataka kupangisha nyumba kama haina jiko inapunguza sifa za watu ambao watakuwa wakihitaji kupanga katika nyumba hiyo hapo. Muonekano wa kajengo haka ni kama unavyoweza kuona hapa. Ni kajengo ambako kanatumia jumla ya tofali za blocks 800, lakini pia bati zake ni 30 za 10 feet kwa maana ya futi 10, mbao za kenchi ni 50. Kajengo hakatumia gharama sana kukajenga. Ukiangalia hata rangi zilizotumika hapo ni rangi ambazo ni common na zinapatikana kila sehemu, hata vijijini pia rangi hizi zinapatikana. Nyumba kama hizi hapa unaweza ukazijenga hata nyingi katika kiwanja chako, ziweze kukupa faida. Nimetolea mfano wa mtu mwenye gari, lakini unaweza ukajenga hata wewe ambaye hauna gari. Sawa, ili baadaye unakuja kununua gari linakukuta ukiwa kwako, hakuna mtu atakupangia hata kupiga honi watoto wakufungulie, basi inakuwa ni kwako. Kupiga honi ufunguliwe kwenye nyumba ya kupanga, hii ni jeuri na ni kiburi pia, na unaweza ukalaaniwa na mwenye nyumba usije ukajenga nyumba yako kwa sababu unakuwa umeleta dharau. Ndiyo, ukiangalia nyumba hii hapa katika namna ambavyo inaonekana ni ndogo, lakini pia hata ndani mpangilio wake bado ni mdogo, kwa hiyo haitakugharimu sana, kwa maana kwamba utumie gharama kubwa sana kujenga nyumba hii hapa. Lakini pia ramani kama hizi na zingine nyingi tunaziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kitu ambacho nataka watu wafahamu ni kwamba ramani hii huwezi ukatumia kujenga hii ambayo unaitazama hapa na ile ambayo nimekuonyesha, kwa sababu hizi hazina vipimo na maelekezo ya ujenzi. Isipokuwa kama utahitaji ramani ambayo itakuwa na vipimo na maelekezo ya ujenzi, basi namba za simu ni hizo hapo, unaweza kutupigia simu, basi tutakupatia ramani ambayo inakuwa na vipimo kamili. Ramani hizi zinauzwa, tunaziuza kwa tutazitoa kwa bure. Kwa hiyo kama utafikiria ni bure, basi ni vyema hata usipige simu, lakini unaweza ukapiga simu hapo. Ramani hizi bei yake ni nafuu sana sana sana. Ramani bei yake ni nafuu sana na iko chini sana. Kwa hiyo tucheki hapo, tukuandalie ramani. Kama sio hii, basi zingine ambazo utakazo kuwa unazipenda na unatamani kuwa baba mwenye nyumba hizo. Sawa, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow mitandao yetu ya kijamii. Na hapa ni Makazi Mpanda, karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.